Urithi mzuri kwa mtoto sio kumwachia majumba. Urithi mzuri kwa mtoto sio kumwachia mapesa mengi kwenye akaunti. Urithi mzuri wa mtoto sio kumwachia majumba mengi na miradi mingi. Tumeshuhudia watoto ambao waliachiwa na wazazi wao miradi, waliachiwa na wazazi wao makampuni, waliachiwa na wazazi wao majumba, lakini baada ya wazazi wao kufa, wale watoto yale majumba wakayauza, wale watoto zile kampuni walizoachiwa zikafa, wale watoto vile viwanja walivyopewa wakaviuza tena kwa bei ya hasara, wakajikuta wanalewa, wakajikuta wanaingia kwenye anasa, huku wazazi wakiwa wanaamini kwamba wamewaacha watoto wao kwenye mikono salama. Ninaomba kukwambia ni bora ukaondoka duniani ukiwa haujamwachia mtoto wako chochote, lakini uwe umemwachia Mungu wa kweli. Ikiwa umemwachia mtoto wako Mungu wa kweli, huyo Mungu wa kweli atampa mtoto wako hicho ulichotamani kumpa mtoto wako ukiwa hai. Atampa. Mungu atatazama kile ulichotamani kama baba, kama mama kuachia watoto wako, na umeondoka ukiwa haujakitimiza. Mungu atawapa. Mungu atabariki juhudi zao, watapata kile ambacho wewe ulitamani kukipata. Kwa nini? Hao watoto umeondoka ukiwa umewaacha kwenye mikono salama, mikono ya Mungu. Lakini ukijidanganya kwamba hawa watoto wangu nawaachia hii kampuni, ukijidanganya kwamba hawa watoto wangu nawaachia haya majumba, kwamba hiyo ndo njia salama ya kuwaacha watoto wako, nataka kukuambia kuna wengine huwa wanaanza kupigana na kurogana kabla hata hujazikwa kwa sababu ya mali zako. Yaani mwili uko mochari, watoto wanaanza kuficha hati. Mwili uko mochari, watoto wanaanza kupeleka mapingamizi mahakamani na haujazikwa. Waachie watoto wako Mungu wa kweli. Huyo Mungu atawalinda hawa watoto wako.